Getsemane, umelia Bwana, Getsemane, umelia Bwana.
Baba Askofu. Jamani, jambo hili tunalifanya kwa imani kwamba kitu hiki ambacho kimefanywa na wenzetu kikapate kibali katika wasikilizaji. Hilo ndio kubwa. Na watakaposikiliza wafanye maamuzi ya yale mahubiri yanayozungumzwa kwenye ujumbe ambao uko kwenye kanda hizi. Bwana Yesu apewe sifa. Tuna kanda kama tatu, kwanza tutafungua zote, alafu ndio tutaziweka wakfu. Jamani, nafungua, chukua sasa. Tunakata alafu ili kusudi tuone kilichomo, alafu tumuombe Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Fungua kabisa. Mmeiona eh? Sasa zamani ilikuwa yani unatarajia kwamba uone cassette. Siku hizi mambo ya nini? Ya teknolojia. Sasa ninaomba tuiombee hii audio. Naomba tu kila mmoja aweze kushika mahali ambapo anaweza akashika. Bwana Yesu apewe sifa. Nimeomba tusimame wote. Nilikuwa naomba mnyoshe mkono mahali hapa. Hebu tamka maneno ambayo Roho Mtakatifu anakushuhudia ndani ya moyo wako kusudi tuweke wakfu na kuizindua hii album sasa baada ya kuiombea. Baba Mtakatifu, Baba uketie mahali pa juu, uketie mahali palipoinuka, angalia Bwana, leo umetufanyia tendo kuu kupitia kwaya hii ya Living Fountain ambayo Mungu ametekeleza maelekezo yako ya kukuimbia kama utumishi ulio halali katika nyumba yako. Baba, kwa wakati huu sasa tunaziweka nyimbo ambazo zimo humu kwamba Bwana watu watakapoenda kuzitumia, Mungu zikalete ushawishi wa kukujua wewe, ushawishi wa kuleta imani kwa anayesikiliza, ushawishi wa kufuatilia, ushawishi wa kufanya maamuzi, ushawishi wa kusimama na kuifuatilia albamu hii, ushawishi wa kuambia wengine kwamba jamani, Mungu yupo, Mungu anaweza, Mungu anabadilisha. Hakuna ambacho Mungu kinamshinda mbele zake. Baba, sasa tunaiweka wakfu albamu hii katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen. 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 Hebu tumshangilie na kumpigia Mungu makofi kwa ajili ya tendo hili ambalo limetuweka mahali hapa. Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina yangu naitwa Sara Chata, ni mwenyekiti wa kwaya hii ya The Living Fountain ambayo ina tukio kubwa la uzinduzi siku ya leo. Nina furaha kubwa kwa ajili ya siku ya leo kupata kibali cha kuzindua flash yetu hii ya inayoitwa Hapa Kazi Tu. Tunamtukuza sana Mungu. Ni kitu ambacho tulikitamani muda mrefu Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu leo tumepata kibali. Tunamtukuza Mungu kwa ajili hiyo. Sababu kwa hii na miaka mingi toka tumeanza mwaka 1996 mpaka leo haijawahi kuzindua. Kwa hili ni tukio la kwanza kwetu kama wanakwaya wa The Living Fountain. Tumefurahi sana siku ya leo. Mtazamaji anayetazama uzinduzi huu atarajia kwamba watu wengi watampa Yesu na watampa maisha Yesu, kwa sababu nyimbo hizi zitaenda kugusa mioyo ya watu, itahubiri Injili na tunaamini watu wengi watapata wokovu kupitia njia na nyimbo hizi.
Hii ni albamu yenu ngapi?
Hii ni albamu yetu ya tatu. Katika masuala ya kijamii, kwanza sisi wenyewe kama wanakwaya tumeshirikiana kwenye shida na raha. Wenzetu walipopata changamoto mbalimbali, tumetiana moyo, tumesaidiana, lakini bado tumeweza kutegemeza watu mbalimbali kupitia kwaya hii. Wenye shida mbalimbali, mayatima, tumewasaidia kupitia kwaya hii. Yaani namshukuru sana baba yangu Askofu Gameta, amekuwa mlezi mzuri na ndiye mwanzilishi wa kwanza kabisa wa kwaya hii ya The Living Fountain, kwa sababu ndiye alikuwa mwalimu wa kwanza wa kwaya hii toka imeanza ikiwa na watu 6. Lakini tunamshukuru Mungu hadi leo tuko watu 54, wanaume wa 10 na wanawake 44. Kwa kweli tunamtukuza Mungu na bado mpaka leo bado anatulea, anatufundisha, anatutia moyo, anatushauri. Ni baba mzuri kwa kweli, ni mlezi mzuri sana.
Nini mafanikio na malengo ya kwaya?
Mafanikio ya kwaya, Mungu ametusaidia, tumehubiri Injili ndani na nje ya mkoa wa hapa Dar es Salaam kupitia kwaya hii, lakini bado tunaendelea. Lakini pia malengo makubwa ya hii kwaya ni kuendelea kuhubiri Injili kupitia uimbaji, lakini pia tuna malengo makubwa ya kuanzisha miradi, ya kununua gari la kwaya, yeah. Na mambo mengi ambayo tumepanga kupitia kwaya, na tunaamini kupitia miradi hii ya kwaya watu watapata ajira, wanakwaya, lakini hata kanisa kwa ujumla, kwa sababu tutatoa ajira baada ya kuanzisha miradi mbalimbali.
Wakiita Mungu ataitika. Piga makofi mengi na vigelegele. Haleluya, makofi tena mengi kwao, kwa kwaya yetu nzuri ya wateule kutoka Segerea Anglican.